Ndugu wananchi na wanamwanza, viongozi kwa ujumla, naomba niwakumbushe kuwa njia nzuri na zaidi ya pekee ya kuendelea kuwaenzi mashujaa hawa na waasisi wa uzalendo kwa taifa letu ni kutekeleza kwa vitendo dhana ya uzalendo, uadilifu na kufanya kazi kwa bidii, kulinda rasilimali za taifa, kupambana na kuzuia rushwa, kuacha wizi, uzembe, lakini pia kuendelea kupambana na ujangili wa wanyamapori na kupambana na dawa za kulevya. Ndugu zangu wote, mmejionea kasi ya ustawi wa maendeleo na ujenzi wa taifa letu toka nchi yetu imepata uhuru hadi leo. Maendeleo na ujenzi wa taifa letu unavyoendelea kuimarika kila siku katika uongozi huu madhubuti wa serikali ya awamu ya sita. Hivyo napenda kutumia fursa hii kuendelea kuishukuru serikali ya awamu ya sita na kumshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa kutoa fedha nyingi na kufanya uwekezaji mkubwa katika kujenga uchumi na kuboresha hali za maisha ya watu, ikiwemo kuendeleza miundombinu ya kimkakati ya kiuchumi na kijamii. Aidha, Mheshimiwa Rais wetu akiwa Amiri Jeshi Mkuu ameendelea kuisimamia nchi yetu hadi leo tuko salama. Ameendelea kuboresha vyombo vya ulinzi na usalama na tunaona jitihada mbalimbali zinazofanyika, na nchi yetu sasa imekuwa pia ikitumika kulinda nchi nyingine kupitia jumuiya yetu ya Afrika Mashariki na jumuiya nyingine. Kupitia maadhimisho hayo, naomba nitumie fursa hii niwakumbushe ya kuwa kama mnavyofahamu, mwaka huu 2024 taifa litakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa niaba ya serikali ya mkoa, naomba kuwakumbusha wote kushiriki zoezi hili muhimu la kitaifa kwa amani na utulivu ili tuendelee kuidumisha amani na kuendelea kuienzi nchi yetu. Natoa wito kwa kila mmoja wetu kutumia fursa ya kuboresha taarifa zake kwenye daftari la kudumu la mpiga kura, ambapo mkoa wa Mwanza zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura litafanyika tarehe 21 hadi 27 ya mwezi wa 8 mwaka huu kwa kufanya yafuatayo. Kwanza, kuandikisha kila raia wa Tanzania mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea, pamoja na wale wote watakaokuwa wametimiza umri wa miaka 18 siku ya uchaguzi mkuu wa mwaka 25. Aidha, kurekebisha taarifa.
Kuipenda nchi yako ni katika imani. Wazee hawa waliofanya hayo walitetea maeneo yao. Ni imani yetu hata leo tunao watetezi wa nchi wenye kuipigania nchi, wenye kuilinda nchi. Mungu uliyetukuka, tunawaombea hawa wale waliotangulia na hawa waliopo. Mungu endelea kuwalinda na uendelee kuwahifadhi. Ee Mwenyezi Mungu uliyetukuka, tunamwombea rais wetu, amiri jeshi wa majeshi ya ulinzi na usalama katika nchi yetu, tunamwombea Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu tunakuomba, endelea kumhifadhi, endelea kumlinda, endelea kumweka katika stara yako na ulinzi wako. Mwenyezi Mungu uliyetukuka, mlinde yeye pamoja na familia yake, mlinde yeye pamoja na wasaidizi wake, akiwemo makamu wa rais Dr. Mpango, Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, Naibu Waziri Mkuu Doto Biteko, mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wale wote wanaomsaidia katika kuendesha nchi.
Kwa vijana wa maendeleo kama yale ilikuwa bado ni ngali inapigania nchi yetu. Sasa nifika unaona wakini mama wapo, wakini vijana mupo. Ninataka wawe na moyo kama wa kwangu, wapiganie nchi yetu Tanzania.
Serikali ingeweza angalau kwa maisha yao sio rafiki sana, na iweze kukumbuka na kuweza kuwaboreshea hata mazingira pia ya kuweza kujua hata jinsi na namna kesho wameondoka, na iwe kielelezo tosha kwamba kweli hawa wazee wetu wamepigania hii nchi na kumbukumbu yao iliyotukuka ni hii.